Ko. Ni wewe?
Mira.
Njoo yeye. Baba. Karibu sana.
Merci.
Karibu kwanza tukale chini baba. Eh. Ah. Nachunga jana kwa kusikia sea inapita wa.
Mm.
Inapita haufiki. Nikasema Mungu wangu ni kitu gani tena? Tena bana mrejete ituru.
Mm-mm.
Ha?
Te. Bon. Mi natembea bien.
Ah.
Kwa nguvu ya Mungu natembea bien. Tunafika hapa. Namshukuru Mungu leo tunaona na familia yangu.
Asante sana. Nilikwisha panike. Utakuya, utakuya. Unaona depo upotee. Hivi unafika kwa najisikia na kilo. Unajua shemeki yako ikalaki chini. Hivi kwa unafika kwanza na kapua kwanza hapa kwa parceli.
Ha? Mm.
Kanaonekana baba. Si unaona? Nilisha panike depo utoke. Atafika Yaniki. Yaniki atafika. Kuchunga isemene hivi unafika. Nasikia furaha. Nani maua? Ukamtilia kwa mai, bakutilia moto baba ya baridi.
Yote tu.
Yote maua ndio kumtilia basi mai kwa.
Maua. Tala sima. Oni?
Asi akoli penza.
Eh.
Akoli.
Nani sir, huyu uko naipigiaka telefone Fani, Njo Fani huyu.
Ah, si Fani. Njo Fani. Mbona tu yeye alikujua iko na kuona kwa mafoto Fani alikujua njo mtoto mdogo.
Maana alitambua sauti.
Ah, sauti.
Mm.
Na ile saa mko naongea kwa telefoni. Si unaona kwa ukienda mbali.
Mm.
Fuata kuongea kwa matelefoni juu watu mnafahamishana.
Mm.
Ah. En tout cas merci sana.
Merci sir.
Sasa nilishanje kashika fasi eh.
Njo
Ule wewe ulikuwa unalala nilipacha hapa, si unajua ni karibu na mimi ushakomala wote hapa ng'ambo ya huko.
ya huku haina shida.
Ah, tena nikuoneshe. Tena nishapatayarisha mzuri.
Merci sir.
Eh?
Mbona kwa kuta quartier evolue iko paka vile paka vile vya haribu manyasi kote.
Aha.
Siko
Si ni pole pole, unajua ni pole pole.
Meka nibyo mtaka evolue.
Fani. Abe.
Kikao depo tulianza busubuhi mpaka hii saa hatupati jibu. Mi nasema Nyembo, utapiana bibi wa kaka yako
Unasema
na batoto bake. Mi nasema na batoto bake na mali yake utapiana.
na bamku ile inakuwa sawa ile ukandamizana.
Wenye mbotakatalia jua nini? Utakatalia jua nini? Nikulani wewe.
Ba mkubwa.
Nikulani.
Ba mkubwa, acha kwanza vile ba mkubwa.
Unapenda nikulani? Unapenda nikulani?
Ba mkubwa.
Nikulani.
Ba mkubwa.
Bwa mdogo kala, kala chini.
Sasa wenye vipande kishuka tabakia na bibi wa kaka yako. Hivi uona una kina eh. Bibi wa kaka yako yuko hapa. Atajere mali ya bwana yake na batoto yake. Wenyembo na Muchu mtatoka nje.
Bamku hapana vile. Kama ni probleme tu ya mali, mimi nitabeba bibi wa kaka, batoto tababeba, mbote tabalinda très bien. Lakini hapana kunibeba mali ya kakangu. Siwezi penda mali ya kakangu ipotee na mimi niko naona macho. Lakini ba mkubwa, banasemaka kwetu hivi, kilengele kishale gumo. Maki
Enange bine kweli.
nguo ikipendeza ba mkubwa, ivale mtu moya. Mie niko na fiancé wangu Deborah. Nampenda sana. Unasikia? Niko na bibi, niko na fiancé yangu deja. Sisi tuitika nibebe huyu mwankara.
Kaka.
Wewe mtu, wana mimi tunaona bishana.
Obe sauhiane mukazi atutu obe ne bana banji bonso ameshenu besambe.
Mwomba. Unasikia?
Ndiyo, mie nasikia kama vile myomba yake. Nataka mpwa yangu aongee kubaraza kama anaitika kupyaniwa.
Huyu hatakubali muyomba.
Ataitika, nishasema. Mumuulize.
Njoo dete huyu jiwe ya nguvu hii mkanaiona.
Mama Odete. Mama Odete. Usilie kwanza hapa. Tuko maneno. Unakubalia kupeaniwa na shemeke yako Nyembo?
We!
Nani Fani? Fani? Ala, si tuanze kuchunga tu batu basema tukuchunge wewe. Ala. Wewe unasukula masa. Ikala pale vyetu kuna mambo ya kuongea lazima. Ala. Uko naona Yaniki. Sasa kama namiita hapa, nijue kusema hivi tushauriane. Ndipo sikia nyumba yenyewe haina mashauri. Ai kwa kina chengeka. Shauri ndio inakuwa msingi wa nyumba. Unaona hii dunia hii ni ya butamu sana.
Tulizalika, tulikuta na tungali tutaiacha. Kama mimi naongea vile ni juu ya kuhusu kuona comportement ya mnyumba. Bandu yangu mtafute gisi ya kunini ya kuishi. Eh? Mtoto wa mtu bamusifiake mu quartier. Yeye ndio wa kuangalia bakubwa, wa kusema bakubwa mubaya. Ah ah. Mtoto wa mtu akwake vile. Na mtoto wa mtu wakati uko unaongea na mkubwa, ujue kama mkubwa niko naongea naye. Ni wa umri sana baba yako, mheshimie sana baba yako. Wa umri sana mama yako, unamheshimia sana mama yako. Na uko unaongea na mkubwa, mtoto wa mtu ajipikake kifua mbele ya bakubwa, ile inakataliwa. Kama unaongea vile baba, nijue kwanza ya wewe. Tangu ulitoka Kinshasa, mimi naona vile unashanje sana. Ulikuya unakuta quartier ibadiliki, bwebiko bote ni bashenzi, sijui kani bambokatie, bauta nini. Ile sipenzi. Ndio maana niliita hiki kikao tuikale tuongee kwa masani, ende asukule, we kama utaenda kama ni kufanya kakucheza kabumbu sawa, naye kama ataenda wapi basi. Ndio ilikuwa maongezi ya Isaya kusudi hiki.
Niko na kaongeza.
Ndio vile.
Niko na jambo kuongea kidogo sere.
Ndio, baba.
Unajua familia yenyewe ifanye renyo iko sawa vile familia yenye kufa. Biblia inatuambia kama kila mtu anakula tunda ya nini ya kinywa chake, na kile kenye mtu atajitakia ndio kitafanya kitamtendekea. Iko sawa gisi mimi naweza kuambia kama leo siwezi nikapenda bantu ba nje ba intimide aba bandugu yangu wawili, mwipo wangu huyu na huyu, wala siwezi nikapenda dada wa mtu njuu kusema ke ananipita makamo au yakupike wewe juu kusema ke ule mkosea. Siwezi kuaccepter. Njo kwa maana mimi aniki asema mama sipendi mtu cheze.
Yanike. Yanike. Njoo maneno niko natoka mkusema. Unajipika kwa kifua mbele yangu mie, we Yanike. Ah?
Hapana, mimi yo si la ferme toi.
Eh!
Moi je parle, toi aussi tu parles.
Hivi. Yanike. Unamfukisha ni maua, wala unanifukisha mimi kinywa.
Hapana, niko nafokesa yeye ataenda kusema jembe lako. Ngana zaloba eyepe alinga loba, hein?
Mimi huyu. Ah?
Yeye za nani?
Est-ce que yo pesa nani devant moi? Tu es qui devant moi toi? Tu es qui? Juu basi unakomala juu unataka kusema sauti mbele yangu mimi wewe. Maana unapenda ninenepe ni kuwa mnendo tanyeshimi. Ah?
Basi ye mawa pale nataka kusema nini? Mawa ni mwili unatipusha mbele yangu ama nini wewe?
Ona Yanike nakwambia hivi, nisisiki tu unasema kitu.
Eh? Nilikukacha kwa patapa ndio shenzi wewe.
Ona Yanike, pima wako mgusi.
Vyote ni vya kupita tu, vitaisha mama. Niache kulia.
Mwe wote mnapaswa kutampere kila kitu kenye italeta mwe nyumba. Kila reglement italeta mwe nyumba inabidi iheshimiwe. Kama baba wa nyumba nataka kuanza kusema. Hakuna mtu kutoka pa nyumba nyuma ya 17h30. Hakuna mtu kutoka pa nyumba. Hakuna mtu kutoka pa nyumba mbele ya 5h30.
Sasa kaka, vile vyote vinatokea wapi?
Mnanisikia bien? Wa masomo, fanya nguvu yako usirudie nyuma ya 18h juste. Mimi ndio baba nyumba, niko naita mareglema. Hakuna kupatia mtu kitu munyumba kama mie sialeta ruhusa.
Kaka, hapa hapa tu ndio mwanzo unaanza na hii mareglema yako ya hivi. Bitaisha sasa wapi kwenye tendo na baishia na hapo kule?
Mimi ndio baba nyumba. Attention hapana ni contredire.
Ah ah.
Mwi nyumba hapana kuvala manguo ya share yenye mimi sikuuza.
Vitu vingine vyoko naenda unaongea bila tena na maana kaka.
Mtu attention.
Ah. Mimi
Mwende mikale ndani moja kwa moja. Mtoto wa mtu anapaswa kuheshimu baba yake mzazi. Njoo mimi. Madezote nakatala kuleta bana hapa nyumbani. Odette. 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 Ikala papa. Ikala papa.
Tete. Najua ni mwanzo, utanizoea tu.
Vi.
Naam.
Nalamuka.
Salamu ndugu yangu.
Naona mambo ilipita jana unafurahi.
Bila shaka nilifurahi tena hapa moyo wangu kwa mafuta.
Sawa. Lakini mimi uko niko natembea kakangu, niko nasikia ni jina yako Suva Mubatu.
Problem gani?
Oh, nyembo wake. Nyembo kazi yake ni kwenda tu kupeleka peleka tu mahali anachezea batoto wa batu na anabacha. Nimesema comportement na kwa kakangu inabidi kwanza nimuoneshe hayo. Na huyu mwenyewe anakuwa hapa. Mwenyewe kaka aliacha. Usikie tena kwanza kumfanyia mabetize sasa bali wengine wenyewe ulikuwa nao.
Nani? Muchu, nakuheshimu sana kama vile mdogo yangu.
Ndio.
Najua kesho utakuwa mkombozi kama mimi sina hako.
Kweli.
Lakini unajisaulika kitu kimoya. Kwetu wanasema kwa asili hivi. Ukitaka burafiki na enzi, jikate kilonda.
Frema.
Hey, na usiulize habari ya mufu kabla myamuchimbia kaburi. Mimi ningali mzima, batu kabisa wananisemelea vile vya vile. Ni kosa akili.
Msave, hakuna probleme.
Kosa akili.
Tunaona kaka yetu alikufa. Na wewe ndio unabakiwa responsable wa hii nyumba. Lakini unaacha mbele kufata kwanza kifo kya kaka. Unaingia mumali. Na kile ni kifo kya kaka yetu kenye tuko niko nasema busiku na mchana. Mtu mwenye tamubamba nataka kidole
Mocho unanipigia mimi kumeza vile. We! Nani?
siwezi kumwachilia hata kidogo.
Mocho.
Wewe.
Mocho, unasaulika kama huyu mwenye uko unaongea naye hapa njo kaka yako. Na leo njo responsable wako wa kila kitu.
Hapana kaka, kwa sababu haufuatilii kwanza kifo kya kaka unakuwa nenda na nani mambo ya mali.
Nakwambia naacha. Mimi nakwambia naacha. Wewe ulipaswa kwa kujua eske hapa kilio kinaisha kuisha. Tumalize kwanza habari ya kifo. Tusambalishe banduki yetu wenye beko hapa babu barudie. Njo kisha tutafute kifo. Mwenye alitia mkono mwenye problem unadhani mimi nikimpata tamwacha. Antuka usisaulike kitu kimoja kenye bakwa wanasemaka hivi. Kama zambi ingelikuwa na harufu, antuka mgini wote huyu ingekuwa tu ni harufu tu. Kuzidi hata na mawese. Usijitapia mwenzako juu leo hauna kitu, unamwona mwenye kuwa na franga anajiona, chunga na wewe upate. Wewe unaona mimi niko mtu mubaya juu niko nalinda hii familia. Mesiku takupa huyu mzigo, mimi nasema nakutulia kwanza wewe. Unaweza kuona kama kaka yuko na roho mnene. Na mimi siwezi kwa siku kuacha mali ya kakangu iharibike. Na usisabu kama na mimi hapa mimi nabakia ndio responsable wenu mwebote. Inabidi ushuke, ulete mawazo ya kujenga. Ulete mawazo yenye itanyorosha hii familia. Hapana kuleta vitu vya desordre.
Sasa kaka, hakuna shida. Sijui wako wanasema vingine. Inaweza kuwa wewe unaweza kubalea sana kuzidata baba mzazi mwenyewe.
Abatoto tabanyolosha. Bwima kabisa. Ile ndo malongi walikuwa tena vile. Bwima.
Ndio.
Unaona mu maisha mbunduku inabidi ni bundugu na burafiki. Kama bunduku mko na burafiki unaona mambo yote inaenda mzuri.
Ndio vile kaka, hakuna problemi.
Antuka hivi gisi nakuwa na mzigo mkubwa hapa, mimi nitapendelea wewe ndio wikale kwa ile nyumba ya ng'ambo.
Ah, na mimi hapa siwezi tena kuitika nikale hapa. Sasa siwezi kuchanganya tena ile chambrette na bale wanamke.
Sasa mtu wase mimi naenda kuangalia venye niko nafanya ndani.
Ah, sasa hakuna problema na mimi napenda wani nayo maji.
Sawa.
Nitoe nani hapa hivi? Poa.
Namaliza kale ka kazi kale.
Kakazi kale ka
Humu ndani. Sasa problem ni hivi Mocho. Mdogo yangu. Niko na ka. Usinielewe mbaya. We tangu nikale na we Mocho si ya kusikia habari ya mwanamke. Naanza kukudute mdogo yangu, mwanaume ni kushakiwa. Mwanaume ni kupata maneno.
hivi kaka. Kwa kwanza inakuwa competition.
Haina competition, mwanaume anapaswa kuwa na mwanamke.
Hapana kusema vile. Sipashi kuona saa juu mwenzangu anaoa wala anapashana mimba na mimi nende nikafanya ile mabetiza. Nikifanya mabetiza unaweza kunikimbia hapa na mimi nenda kuzekea mle prison central. Utakiwa uanze kuniangalia kila siku.
Maneno iko infraction iko personnel.
Sasa kuna nituma jenio. Sunia chempeke niko najipanga pole pole.
Sikia nikukumbushe. Rafiki yako Kalandre na Patrick ni benye kuoa.
Achana na hapo maisha yako.
Hata kama ni bashoferi, ni benye kuoa. Ni weye. Hauna na kazi tu hautumiki. Ni bongo tu.
Hiyo kazi inakuwa ni competition.
Ndio kizo unikalia tu milo wenge kipo kaka kipo gani?
Tena moja.
Oh, sema nini?
Au jata kuti.
We mawa.
Mawa. Nikuulize kitu. Mie niko nani wako? Na we?
Kwa myomba.
Niko mjomba wako eh? Sasa we Mawa ni kitu gani kenyewe kilikupermettre jana eh?
Kaka baba.
Mie mkusema na we nawe mkusema. Eh?
Kaka mimi singa tunakushauria.
We Mawa nishauri mie we. Wewe nishauri mie we.
Kaka baba.
Ah?
Msema mshauri ya kupikana.
Sikia ingine hapa na kunishauri yaka mimi nilikukacha huko kadogo sana. Sawa? Uko mdogo sana nilikuachaka hapa hivi. Aona kapalo kunishauria mie. Juu dada mkusema na wewe uanze kusema. Ndio utashauri kitu gani? Ha? Unikonsei mie we. Simizai. Nime wanataka watu moto tutakale mimi tuko tumwake kama tu villages tu hapi. Juu nakakomala ndio na wewe unataka kusema uanze kunishauria mie we. Na wewe ndio we nani fani. Ndio comportement unaanza kujifunza.
Hapana mjomba.
Ama ni zarau juu tuko kwenu. Toka hapa. Sasa nyangalia na kunyangalia. Tala kifupi na ye. Halo bana. Uko sawa? Papa. Hivi woko na akili ama hauna akili?
Ala.
Eh? Unaniua tu kabisa kabisa niongea kwa telefoni mimi unanipuse kusudi.
Olia uanze kusema papa unisamee kupita penye natenda. Kisha unaniambia sasa sina akili.
Mimi nikulombe msamaha wakati wenyewe unanigonga uliote sasa niko naongea kwa telefoni unanigonga papa unajua bei ya hii telefoni ya Kinshasa.
Donc unaona telefoni ya lazima kunishinda mimi moto.
Ndio.
Hauna akili.
Ndio watu kwa sababu papa Kalemie bot ni ba villageois.
Unakosa tata ya kunilomba msamaha kukizara kinywa mimi nikupisha mbarabara. Bien mbona wanapotea hivi? Eh? Jambo papa.
Jambo jambo papa.
Kuya kwanza kuya papa wangu. Unaweza kumfahamu?
Ah, ule bwana.
Ah.
Eh, namfahamisha. Namfahamisha papa. Nijali.
Ah, en fait nilimpatia kazi kubutiki yangu ya Movile. Sasa ndio nilikuwa namchunguza kama ni kiana wa mzuri.
Ah.
Ah. Kwapo ni wapi?
Kwabo.
Eh.
Kwabo ni hapa chini hapa. Si unaona ukiingilia kanisa.
Ndiyo.
Unashuka tu hapa chini kidogo tu hapa. Ndio kwabo.
Ah, sawa.
Njano.
Ana jina yake nani?
Jinake Yanike.
Eh. Ah, okay. Merci sana. Antuka uko courageux eh?
Ndio papa.
Unastahili kupongezwa. Wewe jina lako ndio nani?
Merci papa. Kiswa bantu.
Kiswa Bantu. Ah, uko courageux eh?
Ndio. Merci papa.
Okay.
Wangu kumbe ule fie. Ule Jojo pale. Shalipana mimba.
We, acha.
Eh?
Akampatia nani?
Tulimpolofia pale chini. Ndio nikamwambia na bado. Utakojoa daga. Umenitanua kwanza pole pole.
Nawe Debora mama. Ni hatari.
Mama, mimi ngalo hivi.
Na bado.
Unatakojoa mwaka huu.
Sio mwenye hatari.
Niliua tu.
Taneli.
Danieli! Natoka kwenu.
We.
Nakukuta unawase huu migulu ya imbwa.
Ngulu aimbo shiki top.
Unakweko. Unapenda vile bali.
Karibu.
Tena tena.
Bikwa.
Ni kupende. Sikia kugawa mama. Jani.
Bora twende kwa huko.
Simongele tu hapa hapa Danieli, tuko na kazi.
2 minutes Debora kuya kwa huko.
Tu. Unapenda kabla bila kuchagua bila kuyoka punja.
We naye akuya. Debora, mimi siku yako kugawa.
Dani. We.
Nataka kuuliza kwanza. We kukilio cha kakake ya Nyembo ulikuwa kako?
Si nilienda kana kazi nikafanya.
Nami kwa maneno yake nilikuwa.
Maneno kai.
Kwa maneno yake nilikuwa kwa Debora. Kitendo kenye Nyembo alikutendea, ningetokelea Yoshua mimi nasimamisha juu.
We. Anafanya nini?
Nyembo banampatia watoto ya kaka yake.
We Danieli.
Nyembo banampatia mali yote ya kaka yake.
We tafikia para kwetu.
Kia ajabu kiliniluma. Nyembo analokota jojo nye balikuwa baisha tema na itia mkini.
Inamaanisha nini Danieli?
Nyembo anapiana na bibi wa kaka yake.
We Danieli.
Dada, nilichamka. Nikasikia roho nienda pioni. Nyembo kitendo mimi ningemutende angesababa maisha yake.
Debora!
Nakuya Sidoni.
Kanyembo anapiana.
Shimi nakwambia anapiana na bibi wa kaka yake. Nyembo ni kucheka tu. Na muangalia tunaona na hivi mimi na Nyembo. Ni wa kusema hata sema niko na fiancé wangu Deborah. On Nyembo kimya njoo kimya.
Taka mgeni wa nani mie?
Aha, utakuwa mgeni wa Nyembo. Utakuwa mgeni wa Nyembo. Nilikuwa nakukatazaka rafiki yangu. Achana na ule Nyembo. Si njoo tunamjua ule Nyembo. Nyembo ndio tukomaisha simu quartier. Ulinisikie? Hivi kwa nikuulize. Sasa unapendana na Nyembo. Nyembo kwa Aisha zala. Ha?
Janeli.
Nakuuliza ulimkuta hata Nyembo na mtoto? Njoo ilikuwa maisha ya Nyembo kudanganya batoto ya benyeo. Ila wao kunisikia rafiki yangu. Mama. Narudia. Najua tu buchimvi bwa Nyembo na bula bumikulu bwake atakuya kuuliza. Usinitae dada. Mimi nakwambia usinitae. Uko nasikia sahau kama maiti yenyewe na sahau dunia. Usinitae.
Sitakuta dada.
Njoo ile ya Nyembo wako, njoo uone na njoo ukome na njoo uingize akili mkichwa.
Daniel.
Mwanaume kagazie tu wili unamshobokea.
Janeli.
Unakatala banaume ngapi juu akale ka Nyembo. Nyembo ni mwanaume. Gisi tulikuwa tunaona mubule bufupi bwake. Ulikuwa unaona njoo mwanaume wako wawe kukuoa, eh? Banaume ngapi balikuwa kutongoza ulikuwa bakatala we. Uko kilubi. Njoo jione. Sidoni. Ah, njoo nikengula.
Ah, ninakuwa kumtotenga dada huyu.
Ya je, chini nilikuwa nakuja mpaka vitu vya dunia. Depo nibeba kuna hapo. Ndio kwenda mkukumbusha.
Kama nimevaa vitu vya watu wa maendeleo na ushakia kuniambia, si ungenisema tu hapa.
Mama. Inaenda njoo saa magharibi nikapikie bwanangu, tunajua ka papi. Isa kikuya kama nikute kunyumba mama ni makelele. Bwivu na nani? Mimi naenda mwanjangu.
Sawa dadangu, ende hivyo tutaonanaka.
Okay.
Ni hatari kweli. Debora. Sasa ni nini tena?
Sidoni. Mimi naenda kwetu.
Ni nini?
Naenda tu kwetu.
Daniel analeta. Eh? Mimi kila siku nasemaga jama mambo ya urafiki wetu wa watu watatu. Burafiki wa watu watatu abuendele yake. Burafiki buzuri ni wa watu wawili. Mimi bunakuwa watatu bu. Unaona leo tunafikia.
Sidoni ongea tabia na uzikia. Haungeniambia mimi bibi.
Unauzikia nini sinijui Daniel anakuja pala kuletea maneno.
Sawa basi.
Kama alikwambia mimi nakusema kama nakufanya nini ndio sijui. Na kila siku mama ananiambia kama mambo urafiki wetu wa watu watatu. Mimi ndio msisikiake mwe sina masikio. Niko nake tena hapa kwetu.
Baba karibu bwana.
Asante.
Karibu baba.
Mama, habari yenu?
Mzuri.
Wenjo jambo mama.
Karibu tena baba. Na nikuta malaika wako ndio alikuwa ananiambia ni tarde tarde hapo kwa sababu kuna kia mgeni.
Na bankambo na wenjo dada yake ya ukiana nani? Yannick.
Anafanya nini baba?
Jeune garçon mzuri sana.
Yanike.
Avenue yote tunamsifia sifia.
Yanike. Mimi ndio dada yake. Njoo kama unasikia wanaita Dalidi, Lidiane. Njoo mimi.
Amia Mama, kama mimi nafika hapa na nakuongelesha hivi, ndio nijue sikubeba ule uhusia wangu wa nyembo baba Kinkalabwe. Sasa ningebeba ule, ningembanita ule mdogo yako ndipo kwa barabara.
Reza?
Kitendo kenye kinanitendea mdogo yako eh. Sasa nilikuwa ni ngali. Antuka ananikonga tena bila kunilomba msamaha, kunizarau juu ya masomo yake. Tuko nakula masomo yako sie.
Yanike huyu moya wangu.
Kinshasa eske Kinshasa tuko nakula Kinshasa sie. Ushaka tuona hapa busubuhi tukia kulomba ration.
Ah, si akona baba, shusha kwanza sauti bajirani batusikie.
Kama mjitahidi kuadibisha watoto wenu.
Baba. Baba yake na Yanike alizala. Na wewe naona zala.
Asikuzala hubu chafu. Tension na watu wengine tuko moto akotea mbali.
Baba, ile roho nilitumia busara. Njoo roho ya mzazi. Sio mtoto mwenzao kama unamwona vizuri. Unamuita tu baba, unamshauria kuliko kuoka tu hasira ni mtoto sasa vile wako anaweza kukosea.
Ah. Na. Ah, na hiyo mai. Antuka mujitahidi jinsi ya kutengeneza kama unashinda kufuga kapusi kamoya kwa kupatia tembo moya utaharibika sana.
Dada, huyu papa anafuata nini?
Apeti, uko unaniuliza, unasikia unaniuliza?
Anafuata nini hapa?
Yaani, kama unakuta bakubwa biko naongea, so unaingia tu unaikala lakini usikii maneno watu biko wanaongea.
Huyu papa tunakutana naye mubalabala, kabarabara ka kidogo. Ananipuse mimi kumabeka, telefoni nanguka, telefoni yangu Android mimi ivunjike juu papa unaya bei ya telefoni ya Kinshasa?
Hivi kwani kuulize kwa wewe? Maana ulipenda baba sana huyu akuachiwe barabara akuja nje wangu.
Mama? Mama.
Oui.
Mama.
Amfredi papa.
Mama, pardon.
Ndio.
Mai inavuka kwa ngali magoti.
Ah oui, papa kende toka ku parcelle.
Ndio papa.
Tena ko naingia ku kabila ta respect ya parcelle papa.
Yanike.
Hivyo uko naongea na mie saa mwenzako wewe sasa vile mizao yako.
Baba.
Niko naongea na wewe.
Baba.
Mama, naweza kuku naweza kuharibisha
Papa, faites
Baba yangu
hapa wewe.
attention, nasema faites attention.
unisamehe. Baba unisamehe.
Kunyaribisha wewe mko nani wewe? Ah, mko nani wewe?
Baba. Baba.
Makako.
Baba unisamehe baba.
Makake ni wewe toka kwetu.
Baba unisamehe kwa baba.
Wewe ya.
Dada nataka kumpiga wewe
Siporo
Baba Yanike, yani baba
mkake wewe.
Bakwe.
unisamehe kwa baba.
Akende kuna.
Samehe Yanike baba.
Kende kuna yo.
Ah, hii dunia usijifanye unajua sana, mu maisha usijikute we mujanja. Ah, hii dunia usijifanye unajua sana, mu maisha usijikute we mujanja. Ah, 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 ah. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, auyakaniwa. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, auyakaniwa. Ana maneno siyo yako, usipende kujingiza, mwisho wake mwenzangu utajiwashia moto. Na usiseme ya kwangu ya kwako na kushinda maisha mwenzangu, usije ukajuta.